Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Twende kwenye somo letu linaitwa vipindi saba vya kanisa ndani ya kanisa. Leo tunaanza kipindi cha kanisa la Pergamo. Kinaitwa kipindi cha upagani wa kanisa. Wewe uliye na Biblia, fungua kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 12 hadi ule mstari wa 17. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiye anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Na pajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu hata siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa katikati yenu hapa akaapo Shetani. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa huko unao watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya wana wa Israeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu washikao mafundisho ya Nikolai vile vile. Basi tubu sasa, usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yako kwa huo upanga wa kinywa changu. Yeye aliye na sikio alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea. Tunapoongelea kanisa la Pergamo, kwa wale ambao ni wafuatiliaji wazuri, kanisa hili liko eneo la nchi ya Uturuki, ambayo zamani za Biblia ilikuwa inaitwa Asia ndogo ama Asia Minor. Kanisa hili la Pergamo lipo katika jimbo au mji wa Izmir, mji wa pili kwa ukubwa kufuatia mji wa Istanbul. Mji wa Izmir ndiyo mji wa serikali, na kanisa hili lilikuwa katika mji unaitwa Bergama. Kanisa hili la Pergamo lilikuwepo mwaka 313 mpaka mwaka 590 BK baada ya Kristo. Tunapojifunza historia, maana yake makanisa saba haya yanawakilisha vipindi saba vya kanisa. Kipindi cha kwanza kinaitwa kipindi cha mitume, kilikuwepo mwaka 33 mpaka mwaka 100, kinawakilishwa na kanisa la Efeso. Kipindi cha pili kinaitwa kipindi cha mateso ya kanisa. Kipindi hiki kinawakilishwa na kanisa la Smyrna. Kipindi cha tatu cha kanisa ni kipindi cha upagani wa kanisa, kinawakilishwa na kanisa la Pergamo. Kwenye kanisa hili tumefika mpaka mahali ambapo lilikuwepo. Bwana analiambia kanisa la Pergamo, anasema napajua ukaapo, ndipo.
Penye kiti cha enzi cha shetani. Unapotembelea nchi ya Uturuki ya sasa, nimeeleza yako mambo kadha wa kadha ya kihistoria ambayo yanapatikana nchi ya Uturuki, japo ni nchi ya Kiislamu kwa sasa. Kabla haijawa nchi ya Kiislamu ilikuwa ni nchi ya Kikristo. Watu hawa kanisa hawakusimama katika zamu yao, kanisa likapoteza nchi, kanisa likapoteza utawala, kanisa likapoteza kila kitu. Leo kanisa halipo. Bwana analiambia kanisa, kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Usipotubu nitakiondoa kinara chako cha taa. Kanisa hili likafikiria ni masiara, kama ambavyo leo tunahubiri habari za kurudi kwa Yesu, wengine wanafikiria bado dunia inaendelea, wanakula la kula. Siku zaja. Bwana anasema uzanipo kuna amani, ndipo uharibifu utakujia ghafla. Kesheni mkiomba, msije mkaanguka majaribuni. Sema amina lazima. Leo kanisa alipo, tunapotembelea tunatembelea makumbusho. Kwenye makumbusho ya nchi ya Uturuki kuna upanga wa Daudi uliomuua Goliati. Kuna fimbo ya Musa iliyogawanya bahari ya Shamu. Kuna mkono wa Yohana Mtakatifu uliokatwa ukamea. Kuna kichwa cha Yohana Mbatizaji. Ukisoma Yohana 19, Yesu msalabani anamkabidhi mama yake kwa Yohana. Anasema, mwana tazama mama, na mama tazama mwana. Yohana akamchukua Mariam akaenda kuishi naye nyumbani kwake. Wapi? Efeso. Kuna nyumba ya Bikira Mariam alikokuwa anaishi mpaka leo ipo kwenye mlima wa Biribiri. Kanisa hili la Pergamo, Bwana analiambia, najua ukaapo. Leo ninataka nichambue baadhi ya viti vya shetani vinavyoshikilia wanadamu. Bwana analiambia kanisa, hapo ukaapo kipo kiti cha enzi cha shetani, lakini wewe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani hata mpaka siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu aliyeuawa akaapo shetani. Huyu shetani ni nani? Ukurasa wa 4 kwenye kitabu nimeandika nini maana ya kiti cha enzi cha shetani. Kiti cha enzi cha shetani kinawakilisha mamlaka na utawala na nguvu ama utawala wa nguvu za giza na kuzimu katika ulimwengu wa roho zinazosimama juu ya nchi kinyume, zikipinga utendaji wa nguvu za Mungu aliye hai. Bwana anaposema kiti cha enzi cha shetani, ukienda katika kanisa la Pergamo, mbele yake ilikuwepo madhabahu iliyojengewa, ambako watu wa mji wa Pergamo na Pergama walileta sadaka zao na makafara yao, wakaja kumuomba huo mzimu wao ama mizimu yao, wakaitolea kafara kinyume na Mungu aliye hai.
Ukapo. Yesu anasema Mathayo 16:19, anasema na juu ya mwamba huu, ile Mathayo 16:18, nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Baba, mama, kuna milango ya kuzimu inayoshindana na wewe, na hiyo milango ya kuzimu leo lazima tuiangushe. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Milango ya kuzimu. Yesu anasema na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Baba, mama, tumejengwa kwenye mwamba usiotikisika. Hata kama kuna miamba mingine haitatushinda pale itakaposhindana kwa harari. Anayenielewa aseme amina yenye nguvu kwa Yesu. Yesu anajua iko milango ya kuzimu, iko milango ya ukoo wako, iko milango ya taifa lako, iko milango ya watu wako. Hiyo milango lazima ishindwe. Yesu ndiye lango, lango la baraka. Yesu ndiye lango, lango la ushindi. Yesu ndiye lango, lango la neema yako. Anayeamini aseme amina yenye nguvu sana. Yesu anasema juu ya mwamba huu, kanisa la Pergamo likapambana na mwamba. Watu wa Pergamo walimkataa Mungu aliye hai, wakasimamisha kiti cha enzi, kiti cha enzi cha shetani aitwaye Diana ama Artemi. Watu wakamwabudu Artemi, watu wakamtolea sadaka Diana. Utasoma habari zake kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 28 mpaka wa 35. Habari za Artemi wa Efeso, habari za Artemi wa Pergamo. Huyo ndiye aliyekuwa mungu wa Asia ndogo. Huyu Artemi ama Diana alikuwa ni mungu mke wa Pergamo aliyeabudiwa na kujengewa mahekalu makubwa. Ilieleza muonekano wake ni sura ya mwanamke mwenye matiti mengi. Maana yake ndiye mungu wa uzazi wa watu wa Pergamo, kiti cha enzi cha shetani Diana. Watu wa Pergamo walikuwa na kiti cha pili cha enzi cha shetani, anaitwa Medusa. Medusa huyu alikuwa ni mungu mke wa ulinzi. Kichwa chake, nywele zake ni majoka matupu. Watu wa Pergamo waliotaka ulinzi walikwenda kupiga magoti kwenye kiti cha enzi cha Medusa. Biblia inasema kwa watu wa kanisa hatulindwi na Medusa, tunalindwa na nguvu za Mungu aliye hai. Hatutaenda kwa Medusa, tunakwenda kwa Kristo. Ananielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Injili ya Yohana sura ya 17. Yesu anasema, Baba, watu hao ulionipa naliwalinda kwa jina lako. Mkristo hatulindwi na maji, hatulindwi na Medusa, hatulindwi na vitambaa, hatulindwi na sabuni. Tunalindwa na jina, na jina, na jina, na jina, na jina, na jina la Yesu Kristo. Anayeamini aseme amina. Kataa Medusa. Ukiona watu wanakupa kasabuni kakulinde, kataa, hiyo ni roho ya Medusa. Ukiona watu wanakupa kitambaa kikulinde, kikatae, hiyo ni Medusa.
Spirit of Medusa ikatae. Mwambie aliyeamini analindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, sio kwa njia ya vitambaa. Medusa. Bwana analiambia kanisa la Pergamo, hapo ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Ni nini? Ni zile roho zitendazo kazi kinyume na mapenzi ya Mungu. Wanadamu hawa wanageuzwa ili wasiendee msalaba wa Bwana, wakiendee kiti cha enzi cha shetani. Wale waaminifu walikataa, na sisi tuliosalia tulio waaminifu tunakataa habari za maji, habari za mafuta, habari za vitambaa, habari za chumvi. Huyo ni Mungu Medusa, mtemee mate. Wana wa Israeli miaka 40 jangwani hawakulindwa na maji, hawakulindwa na chumvi, walilindwa na Bwana wa mabwana. Kwa mkono wake aliwafikisha salama. Dada, mama, unakwenda kuvuka salama. Acha kupoteza tumaini lako, shika jina la Bwana. Kataa, kataa akina Medusa, kataa akina Diana, kataa. Piga makofi kama unaelewa balabala. Bwana analiambia kanisa la Pergamo, hapo ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Ni nini? Ni zile roho zitendazo kazi kinyume na mapenzi ya Mungu. Wanadamu hawa wanageuzwa ili wasiendee msalaba wa Bwana, wakiendee kiti cha enzi cha shetani. Wale waaminifu walikataa. Wana wa Israeli miaka 40 jangwani walilindwa na Bwana wa mabwana, kwa mkono wake aliwafikisha salama. Dada, mama, unakwenda kuvuka salama. Acha kupoteza tumaini lako, shika jina la Bwana. Kataa, kataa akina Medusa, kataa akina Diana, kataa. Watu wa Pergamo walikuwa na kiti cha tatu kinaitwa kiti cha enzi cha shetani aitwaye Apollo. Apollo huyu ni mungu mme anayetawala mambo ya mziki, mambo ya starehe. Wakamjengea maholi makubwa, theater kubwa kwa ajili ya starehe. Watu wakajifurahisha kwa sababu waliotaka kuimba, waliotaka kuimba, waliotaka kung'aa, waliotaka kuimba katika mziki, katika tarabu, walienda kumuomba Apollo. Wakati Biblia inasema kila mwenye pumzi hamsifu Bwana, sio Apollo. Leo kataa Apollo, we msifu Bwana wa mabwana, falme wa falme, Mungu mwenye nguvu. Zaburi 150, kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Siku hizi waimbaji hawa wa nyimbo za Injili wengi wameingiwa na roho ya Apollo. Unasikiliza albamu ya mwanamuziki hataji Yesu mahali popote. Utasikia baba nakupenda, Mungu nakupenda, wewe ndiyo baba. Tumepewa jina lipitalo majina yote, lazima litajwe jina la Yesu kwenye wimbo. Taja jina la Yesu. Mambo ya baba, mambo ya mama, achana nayo. Wamepewa masharti kwenye television kwamba mkitaja Yesu nyimbo zenu hazitapigwa. Ni heri wasizipige, tusikilize sisi. Mtu anatunga wimbo mwanzo mpaka mwisho, hakuna Yesu. Tumepewa Mungu Baba, sio wa duniani. Tumepewa Mungu Baba, sio wa duniani. Mungu wa dunia mkatae.
Tumepewa Mungu Baba, sio wa duniani. Tumepewa Mungu Baba, sio wa duniani. Kwa kuna Mungu wa dunia, yeye hataki hili jina litajwe. Jina la Yesu likitajwa, wenye mapepo wanasikia kichefuchefu, wasiompenda Yesu wanasikia kizunguzungu. Wakawaambia kina Petro, kuanzia leo msilitaje jina hilo wala msiombee kwa jina hilo. Na sisi leo tunalitaja jina la Yesu juu ya wagonjwa, juu ya watu wetu, juu ya wafanyabiashara. Yesu ni Mungu, hana mpinzani. Sema amina kwa jina la Yesu. Nilifurahi siku moja mpaka nikachenguka wakati Rais Magufuli aliposimama akasema, Yesu wangu hazidiwi na korona. Oh my God, oh my Savior, oh our Redeemer, hazidiwi na korona. Walitaja korona, tukamtaja Yesu. Walitaja mauti, tukamtaja Yesu. Mpaka leo hatujafa. Sasa wamenuna, sasa wamenuna, sisi tunasonga mbele. Unapomuona rais wa nchi anajivunia Yesu, wewe ni nani leo ukatae Yesu? Yesu, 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 Yesu ameiponya Tanzania, ameponya uchumi wetu, ameponya taifa letu, amemponya rais wetu. Tunasonga mbele, hakuna korona, hakuna medusa, hakuna kifo, wameambulia patupu. Oh, Tanzania wanaficha habari za vifo. Nani kafiwa hapa? Tanzania wanaficha habari za vifo. Ninawauliza hapa, nani kafiwa? Huu ndio wakati wa Watanzania kusimama pamoja, kupaza sauti yetu tukiwa na rais wetu. Hakuna kumungunya maneno. Sisi hatuna misiba, tunayo furaha, tunao uzima. No corona, no medusa. Yesu wa Tanzania, Yesu wa Tanzania hakuinua mama, hakuinua baba. Tunasonga mbele, pokea afya njema. Wao acha wafe, sisi tunasonga mbele. Amen. Nauliza, nani kafiwa hapa? Umeacha maiti ndani ukaja kusali, nani hapa? Leo wanasema ndege zetu zisiende kwao, tuna korona. Wamezila, sisi twara kwa jina la Yesu, enda wazimu hao. Biblia inasema mpumbavu husema hakuna Mungu. Mwenye hekima kama Magufuli anasema Mungu. Gonga makofi ya heshima. Peleka mkono wako juu namna isema Yesu, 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 ponya Tanzania. Gonga makofi ya heshima, walale chini yao. Wangapi ni wa Tanzania? Ringa, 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 ringa. Tumekataa majeneza yamekimbia. Tumekataa hofu imeondoka. Tumekataa misiba, kwa heri. Makofi ya shangwe na vigeregere, pokea afya. Aogopacho mtu ndicho kitakachompata. Sisi hatujaogopa. Alipokuja korona tukamkabiliana naye. Tukasema huyu ni Diana, huyu ni Medusa. Tukapiga Medusa, tukapiga viti vyao, Tukafunga siku za kutosha. Bwana amejibu, wanatuzomea na sisi tunawazomea hao. Eti ndege zina corona, ndege na corona. Yaani kwamba wote hapa sisi ni wagonjwa. Watu wanadharau. Watu wanadharau. Watu wanazereu. Nasema watu wanadharau. Wakikudharau wewe usijidharau. Nasema wakikudharau wewe usijidharau. Usiogope. Tumpate wapi president mwenye roho wa Mungu kama Magufuli? Marais wa dunia hii wengi ni waoga. Wakipata viti vya enzi wanaongea lugha utata. Lakini wakwetu chuma kikasema Yesu wangu ana nguvu kuliko corona. Ya. We mwenyewe hapo unaulizwa umeokoka, unaanza huwa anakwenda wakatuzi umeokoka wewe, acha sanaa. Mbona nimekuona kanisani? Waambie nimeokoka. Hata kama bado na kizunguzungu, kitaisha. Kukiri Yesu ndio uzima wako. Potere ambaye una udhaifu wa kina gani, Mungu anaondoa udhaifu. Usilifiche jina. Usilifiche jina. Nasema usijifiche. We nani mpaka unajificha? Hatuwezi kuomba Mungu halafu watu wakatuzomea tukanyamaza. Ala, si tumefunga. Wakati nyinyi mmefunga makanisa mkafungulia baa. Acha mlewe. Kuna watu walifunga makanisa wakafungua baa. Unategemea nini? Wapendwa, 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 wapendwa. Maana yako umemfunga Mungu ukafungulia shetani, mbebe. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Kipenda baa. Tanzania tulifunga baa tukafungua makanisa, ndio maana tumepona. Watu wa Mungu waliomba, hawakwenda baa. Nyinyi mlifungulia baa, endeleeni. Mkikumbuka Mungu anapatikana madhabahuni, mtakuja. Asomaye na wangapi wanaelewa habari hiyo? Ukikuta watu wanailaani nchi yetu, wewe ibariki. Ukikuta watu wanamlaani Magufuli, wewe mbariki. Chana wenda wazimu hao. Chana. Tukawa tunakaa na vitambaa tu kila wakati, vitambaa tu. Tumeziba pua mpaka Wangapi wana furaha na nchi yetu? Bega kwa bega, bega kwa bega, no surrender, no retreat. Hatutishwi sisi. Ala. Piga saluti kidogo namna hii. Gonga namna hii.
Wa Yuda, ni nani atasimama mbele? Aungurumapo Simba wa Yuda, ni nani atathubutu? Hakuna. Aungurumapo Simba wa Yuda, ni nani atasimama mbele? Aungurumapo Simba wa Yuda, ni nani atathubutu? Hakuna. Simba wa Yuda ndiye Yesu, akiunguruma shetani mbio. Simba wa Yuda ndiye Yesu, akiunguruma
Achia, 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 achia.
Simba wa Yuda ndiye Yesu, akiunguruma shetani mbio. Simba wa Yuda ndiye Yesu, akiunguruma hakuna wa kupinga.
Achia, achia, achia.
Oh, Yesu wangu, waliofungwa na nguvu za giza. Oh, Yesu wangu, nguruma. Waliokata tamaa
Simba wa Yuda. Inua mikono yako juu namna hii. Vigeregere wenye vigeregere kabisa. Weka makofi juu namna hii.
Yesu aliunguruma nyumbani kwake Yairo, mtoto aliyekufa mara akainuka. Pia aliunguruma mbele ya kipofu Bartimayo, Bartimayo naye akapata kuona. Yesu aliunguruma mbele ya makutano, mikate mitano na samaki wawili, wakala wakashiba. Pia aliunguruma.
Makofi ya shangwe na vigeregere. Asante sana. La ya ibada ndiyo hii. Kumtukuza Mungu, kumsifu Mungu, kumshangilia Mungu. Angurumapo Yesu, nani atashindana? Hayupo. Nimalizie. Mambo mazuri haya. Kuna kiti cha nne ambacho watu wa Pergamo, ukurasa wa 7 kwenye kitabu, alikuwa anaitwa Mungu Nike. Wangapi wanafahamu Nike? Kuna wengine mnavaa raba za Nike, t-shirt za Nike. Huyo ni Mungu. Mungu wa Olympic, Mungu wa ushindi, God of victory. Huyu ni Mungu wa ushindi wa watu wa Pergamo, wa watu wa Asia ndogo. Huyu aliabudiwa na kujengewa hekalu kubwa maeneo mbalimbali katika Asia ndogo yaani Uturuki. Hivyo wana michezo walimuomba huyu Mungu Nike awasaidie kuleta mataji ya ushindi hasa kwenye Olympic. Kiti cha enzi cha shetani cha tano alikuwa ni Mungu Hermes. Huyu ni Mungu aliyetegemewa na watu wa Pergamo kwa ajili ya biashara. Waliotaka utajiri, waliotaka fedha, waliotaka ustawi, walienda kumuomba Hermes. Sisi watu wa Mungu tunaye Mungu atajirishaye. Mithali 8:17-21. Bwana anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima vinatoka kwangu. Utajiri na heshima vinapatikana kwangu. Utajiri na heshima vinatoka kwangu. Utajiri na heshima vinatoka kwangu. Natembea katika njia ya haki, niwarithishe mali wale wanipendao. Na jioni ya leo pokea mali, usimwabudu Hermes, pokea Yesu. Habari za Mungu Hermes utazisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 14 mstari wa 11 hadi wa 18. Wakamuita Barnaba Zeu na Paulo wakamuita Hermes. Miungu hii. Kiti cha sita cha shetani alikuwa anaitwa Mungu Zeu. Matendo ya Mitume 14:12. Wakamuita Barnaba Zeu na Paulo akaitwa Hermes kwa sababu ndiye aliyekuwa mnenaji. Bwana anasema ukaapo, unapoona tawala hizi za dunia watu wamezisimamisha kwa kuweka viti vyao vya enzi. Farao anamwambia Yusufu, katika nchi ya Misri wewe utatawala, wewe utaongoza, lakini kwenye kiti cha enzi mimi Farao ndiye mkuu. Unaweza kwenda kufanya biashara.
Miji mbalimbali, maeneo mbalimbali. Ndio maana Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1, Bwana anasema kabla ya mambo yote nataka dua na sala vifanyike. Usije ukaweka biashara yako kwenye madhabahu ya miungu. Kabla hujajenga nyumba, kabla hujaweka biashara, lazima eneo lako liombewe kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Bwana analiambia kanisa la Pergamo, ukapo wapi? Walipojenga kanisa walilijenga kwenye maeneo ya viti vya enzi vya shetani. Kwenye koo zetu, kwenye familia zetu viko viti vya miungu mbalimbali. Na watu wengi kwa kutokutambua wameendelea kushikiliwa. Ndani ya somo hili, kila kiti cha enzi kilichokushikilia lazima kibomolewe. Wakati wa utawala wa Roman Empire, wale Warumi walipokuwa na tawala, kila taifa walipoenda kuweka uongozi wao waliweka na miungu yao. Leo nimeeleza kwa uchache nikiwa na lengo la kuandaa kwamba watu wa Mungu, kama tunataka kuinuliwa na kuendelea, lazima tuvibomoe viti vya enzi vya shetani. Yesu anasema wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Wana wa Mungu, kanisa halikujengwa juu ya mikono ya wanadamu, bali limejengwa kwa Mungu aliye hai. Yesu ndiye mwamba. Yesu anasema milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Maana yake watu wa Mungu wanakwenda kushindana na lazima washinde. Mambo matatu ya kuzingatia, andika, ili usiendelee kushikiliwa na viti vya enzi vya shetani. Jambo la kwanza, lazima ubatilishe asili ya kuzaliwa kwako. Ezekieli 16 mstari wa kwanza hadi wa 9. Asili ya kuzaliwa kwako. Mama, baba unayenisikiliza, ulizaliwa kwa baba yako na mama yako uwe nani? Wako mliozaliwa muwe machifu. Wako mliozaliwa muwe wabeba mizigo. Wako mliozaliwa muwe wake za mizimu na majini. Wako mliozaliwa muwe watu wa kuzunguka zunguka. Watu wengi wa Mungu kwa kutokutambua haya wameendelea kushikiliwa. Wana temporary freedom, not permanent freedom. Unasali lakini unakabwa usiku. Unasali lakini una umaskini kama wa baba zako na babu zako. Unasali unaandamwa na magonjwa ya kurithi, magonjwa ya ukoo. Yakobo Mwanzo 49 anawaambia wanaye, kila mmoja anamtamkia baraka. Kuna mtoto wake mmoja anaitwa Isakari, akamwambia, mwanangu, wewe ni punda mbeba mizigo.
Maana yake katika ndugu zako wote, wakati wao wanajenga, wakati wao wanasomesha, wakati wao wanafuga, wewe utakuwa unawabebea mizigo. Wewe punda. Kuna watu umezaliwa hapa muwe punda, leo kataa kuwa punda. Mwanae wa kwanza Yakobo anaitwa Rubeni. Baba yake akaweka mikono akasema, we Rubeni, ninakuvua ukubwa. Kuna watu hapa mmezaliwa mkiwa mmevuliwa ukubwa, leo ninakuvisha ukubwa uwe kichwa wala sio mkia. Asili ya kuzaliwa. Na uwezo kaenda kwa baba mdogo wanaendelea, kwa baba mkubwa wanaendelea, kwako daraja. Kazi ya daraja ni kuvusha wengine. Wangapi wanafahamu daraja? Daraja halijawahi kuvuka mto au kijito. Unawezwa ukafanywa daraja kwenye ukoo wenu, kwenye familia yenu. Watu wanapita wamekuinamisha, wanapita mgongoni wako. Leo nataka wainamishe waliosema inama, we pita uende mbele. Umezaliwa uwe nani? Uwe daraja. Haya lazima uyaelewe. Kila ukijaribu kuinuka, kila ukijaribu kusomesha, kila ukijaribu kufanya hiki, vurugu tu. Ukaa hapo mama. Analiambia kanisa la Pergamo, hapo kaapo kuna kiti. Na leo nataka tubomoe kiti hicho. Kiti cha Wahaya, kiti cha Wahehe, kiti cha Wapare, kiti cha Wandari, kiti cha Wanyakyusa, kiti cha Wabena, kiti cha Wakuria, kiti cha Wajaruo, kiti cha kabila lako ni kiti. Ndio maana kwenye kijiji chako kuna mwenyekiti. Kuna mwenyekiti wa siasa na kuna mwenyekiti wa wachawi. Farao, wakati Musa anakwenda kuwakomboa wana wa Israeli, Farao akamuita mwenyekiti Yane na Yambre. Wakaja na fimbo zao, mwenyekiti, wakaweka majoka pale. Mungu wa Egypt, bahari. Lakini Mungu aliye hai aliwameza wale nyoka kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Mpe Bwana makofi. Asili yako ya kuzaliwa lazima uishughulikie, lazima uiombee. Kama kuna kiti unaelewa, kibomoe leo. Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 27. Kiti cha umaskini, kiti cha mateso, kiti cha familia, kiti cha ukoo. Bwana akamwambia Gideon, nenda kabomoe kiti cha baba yako, madhabahu ya baba yako mzee Yoashi aliyoisimamisha, kaibomoe. Umeokoka wewe. Ukiokoka, jambo la pili, andika namba 2, nimesema mambo matatu. La pili, kabomoe madhabahu ama kiti cha ukoo wako, cha baba yako, cha mama yako, kibomoe. Kibomoe. Ukisema nimeokoka tu, Bwana anasema Yeremia 1:10, angalia nimekuweka wewe, kazi yako ni kung'oa, kazi yako ni kubomoa, kazi yako ni kuangamiza, ndipo upate kujenga na kupanda. Umeuangamiza lini hao? Unatembea mara unamuota babu aliyekufa mwaka 40, mara unakula masufuria nyama usiku kucha, tafikiri una njaa.
Yesu anasema ulai mwili wangu anao uzima. Wewe unakula minyama nyama ya wafu usiku, alafu umeokoka unanena kwa lugha. Tunakataa leo. Nasema tunakataa. Wakukabao lazima tuwapige kabali kwa kuwakataa. Usinyamaze. Gideoni anaambiwa kabomoe, akaenda kubomoa. Mama, baba, kuna kiti kwenye ukoo lazima kibomoke leo. Ukinyamaza kikalie kigoda cha baba yako. Kuna watu mnatembea mko kwenye vigoda. Mlipozaliwa walipeleka vitovu wakaweka kwenye vigoda vyao pale. Sisi kwetu ukizaa mtoto wanadai kitovu unapeleka BK. Kuna mgomba pale wanaweka kwenye mgomba. Hiyo ndizi mama yako haruhusi kula. Kila kabila lina mambo haya. Kuanzia kizazi cha kwanza hawakumwabudu Kristo, waliabudu hayo. Ukiokoka hivyo viti lazima ushughulike navyo. Bwana anasema Mathayo 16:19, nakupa wewe funguo, utakalofungua litafunguliwa, utakalofunga litafungwa. Leo funga vigoda vyao. Anayenielewa aseme amina. Jitolee sadaka. Tolea uzao wako sadaka. Tolea familia yako sadaka. Ishikamanishe, iungamanishe na Mungu aliye hai. Yesu anasema sadaka zako zilipo ndipo na roho yake itakapokuwepo. Ili wana wa Israeli wakamatwe. Kitabu cha Hesabu sura ya 25, walialikwa kwenye sadaka kwa bahari Peori, wakala. Israeli akajiungamanisha na bahari Peori, akakamatwa na bahari Peori, akamilikiwa na bahari Peori. Leo kataa kumilikiwa na bahari Peori, bali nenda kwa Yesu, mtolee sadaka, yeye atakuinua. Anayeamini aseme amina. Nafika mwisho. Ayubu 1:5 mpaka 10. Hakuna madhabahu iliyosimamishwa pasipo sadaka. Yesu pale msalabani anatoa sadaka mwili wake ili kusimamisha madhabahu ya uzima, ili watakaoenda kwake wawe na uzima tele. Yohana sura ya 3:16. Yesu ni sadaka. Wewe unapomwendea na watoto wako na mali zako, lazima uende na sadaka. Ayubu aliwatolea watoto wake sadaka. Unapoinua sadaka kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili yako mwenyewe, Bwana anasema Zaburi 23:4, ataiangalia sadaka yako na kuikumbuka, atakutakabari na kukupa haja ya moyo wako. Aliyefungwa kafungwa, aliyefunguliwa kafunguliwa. Isaya 22:22. Ufunguo. Bwana ametupa ufunguo. Sadaka inamfungua aliyefungwa. Sadaka inanena juu yake anayetoa sadaka na kutolewa sadaka. Sadaka ni ufunguo. Kila familia yetu tutasimama pamoja Jumapili, tukisimama kubomoa viti vya kina Diana, viti vya kina Medusa, viti vya koo zetu vilivyotushikilia enzi na enzi vitaanguka.
Kupanga ni kuchagua. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Inua mikono yako juu. Baba, ninakushukuru. Kipindi cha neno lako hiki kimekamilika. Hapana mashaka, hapana wasiwasi, ni maandalizi. Mordekai aliwaandaa Wayahudi wakaenda kufunga siku 3. Nami nimewaandaa watu hawa Ijumaa tarehe 7, Jumamosi tarehe 8 na Jumapili tarehe 9 ni siku zetu za kushinda na zaidi ya kushinda. Baba, wewe wajua kuingia kwetu na kutoka kwetu. Na kuomba Mungu wangu, na kuomba Baba yangu, na kuomba Jehova, walinde hawa na kuwainua hawa, walinde hawa na kuwatunza hawa. Ninabomoa kila matamko waliotamka juu yako hayataendelea. Wale mliocheleweshwa, wale mliozuiwa, wale mliopigwa huku na kule, Bwana aondoe kipigo ndani mwako, ufunguliwe na kuwekwa huru. Katika jina la Yesu ninakuinua we na uzao wako. Watu wote tuseme amina. Mpe Bwana makofi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.